Wacha sini aende mbele. Wacha sini aende mbele.
Pana, siniwezi kaa mbele.
Anatoa kama 200. Sisi tukatane hiyo. Kwa watatu. Sasa ni nini?
Je, ni nini wewe?
Sikia. Sikia inspector.
Ujinga hapa.
Wewe.
Wachaneni na vita.
Wachana na senior.
Wewe.
Unasikia?
Wewe. Yuda bunduki.
Haya, kuja senior.
Wewe. Ati kuna hongo.
Ani anasema mambo ya hongo.
Ani amesema hivyo?
Si ndio nakwambia aje, si ungepeana hii pesa tukimtena
Unatoa pesa ama utoi? Hebu sema unatoa pesa ama utoi?
Si ngoja basi, ngoja tuongee na
Hebu sikia.
Shike.
Hebu sikia.
Mbona mnataka kuninyoga?
Shike.
We.
Eh?
Bana.
Bunduki bwana.
Toa pesa.
Toa pesa
We.
Hiyo sio yetu.
na ile pesa.
Shika huyo. Shika gari.
Charles, Charles, Charles. Charles.
Guys, we jamani, juzi niliwaambia Ofisa Njagi alienda mission. Ni kama alienda mission kwa sababu akisikia ile episode yenye nasema hapo, nikisema nini, kuna hiyo video nimesema hapo, kuna wakati wakiongelelea ile iko na champagne. Kumbukeni niliwaambia kama nini Ofisa Njagi amefanya nini, ni kama alienda nini, alienda mission. Mumeona, mmejionea. Can you imagine? Nimeona Mr. Njagi, naona Charles at the same time. Charles anashutiwa, machozi imenitoka, machozi imechanganyikana, machozi ya huzuni, machozi ya furaha, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba in every situation we should thank God. Na Biblia pia inatuambia all things work for good for them that love God. Hata kama Charles ameshutiwa mguu, we thank God. Kwa sababu ya nini? Hajawawa. Ona huyu mwenye alipenda pesa amewawa. Munisikize vizuri, ni Biblia inasema all things work for good for them that love God. Ona huyu alipenda pesa, ndio huyu ameshutiwa, amelala chini. Ukiangalia naye huyu ofisa mwingine naye ndio anamharibu huyu mwingine. Huyu ofisa mwingine huyu mwenye amevaa red ndio anamharibu huyu mwingine. At least huyu mwingine wa white ana cooperate, huyu mwingine akisikia pesa anaambia huyu white take cover. At least ana take cover kwa Dev. Na huyu mwingine huyu wa nani, huyu wa red huyu ndio kichwa kimempaka amesweat, anamgeukia Dev. Ushawahi ona mnaenda mahali mko kwa shida, alafu wale ambao walikuwa wanasema ah, huyu amekufanyia hivi, wacha tuende tufike kule, atajua sisi ni wakina nani. Mkienda mkifika kule, mtakuta huyo mtu amefanya nini? Mnakuta huyo mtu sasa ndiye anawageuka. Mnakuta huyo mtu amewageuka, unabakia huna nguvu. Ona vile hao walijua, wakina Charles walijua kama wanaenda hawa ndio watawasaidia. Mwishowe hao wamefanya nini? Wamewageuka kwa sababu wamesikia pesa. Na mwanzo tu walianza kugeuka. Officer Charles, Dev anakuwa mtukutu wasikii, lakini ilifika mahali Dev akasikia jana, akasema ofisa, mimi sitaki hii nini story iendelee, hii mission iendelee, mbona wanaomba 40,000? Hakuna, mimi sitaki iendelee. Charles akamwambia hapana, wacha niko na 15K nikutumia 10K, hii nini 10K tupate babako. Juu alikuwa anafanya hii kazi willingly. Imagine ndio Mungu amemprotect. Hiyo risasi ambayo hata si ajabu yenye ilikuwa ipige huyu wa white juu imewakula watu wawili at the same time, ukiangalia vizuri. Imekula ule wa white na ikamkuta Officer Charles. Yaani wale watu ambao unajua ndio unategemea wakusaidie, mumefika pale wamewageuka. Ukiangalia Officer Charles tangu juzi akienda kupewa simu alikuwa amepele, he was not himself. Charles hata akikasirika kuna vile huwa yuko, si vile alikuwa, muangalie vizuri pale, alikuwa amepela, hayuko sawa. Alafu sasa hii pia hata wakikuja kwa hii mission, Charles hakuwa yule Charles tunajua. Charles hakuwa sawa. Hiyo ilikuwa ni signal warning ya kuonesha kama there is something wrong gonna happen. Angalia hata hiyo ya simu yake kupotea hiyo siku ilikuwa ni bad omen ya kuonesha kama kuna kitu kibaya kiko ahead, huku kuna manga kwenye wanaendea. Charles amejitolea vizuri na roho yake yote, ndio Biblia vile inatuambia all things work for good for them that love God. All things including the bad ones. Na zile bad ones ndio Mungu anataka tushukuru, kwa sababu anajua matokeo yanayotokea huko mbele. Charles ameshutiwa mguu na huyu mwingine mwenye walipenda pesa ameshutiwa sijui ni kichwa, amelala hapo chini hata ameenda.
Kwa nini huyu wa white? Ingekuwa ni huyo wa red. Sijui wenye mna watch muone, ule wa red ndio anaharibu huyu. Huyo wa red ndio anaongea sana. Ule wa red ndio ana incite hao wote. Huyu wa red hata ndio alikuwa anamuingiza Charles maneno, anamwambia tuchukue hii pesa, tuchukue hii pesa. Stop it, stop it. Ule wa red ndiye anaingiza hata huyu mwingine maneno. Hata tukiangalia vizuri kwa hiyo video ya jana, huyu wa red, huyu wa white alikuwa ana try kunini. Wakati Charles alienda kuangalia hiyo nani ile crocodile ilikuwa kule. Huyu wa nani wa white pia alienda kumfuata ile kutake cover. But huyu wa red anaacha nini, anaacha mhalifu pale, anakimbia, anaona hawa wakina Dev anakimbia na pesa. Yaani yeye akili yake yote sita haikuwa hapo porini, ilikuwa yote kwa pesa tu. Na Chorea kwa sababu alijua alivyowagusia tu hiyo 200 ndio nywele zikawaruka kwa vichwa. Ikawa huyu wa red yani amekuwa possessed kweli, ni kweli God made man, man made money, money made man mad. Yani mtu atajui usalama wake, huyu mtu atajui Chorea iko vipi, wanakimbilia kutaka hiyo pesa, na wale kina Chorea walikuwa wamejipanga. Ona sasa vile walikuwa na tamaa, ona huyu wa white sasa. Kwa nini asingekuwa huyu wa red? Kwa nini asingekuwa huyu wa red? Huyu wa red ndiye anamchochea huyu. Angalieni tangia walianza mission kuanzia huko kwa gari huko wakiongea. Huyu wa red ndio anamtiatia maneno sana huyu. Hata kwa hiyo video ya jana akiongea akisema tutaenda kumshika huyo gaidi na tufike huko mbele tufanye nini? Tugeuze story. Tugeuze hii story. As in tumfikie huko mbele alafu tumutishie tumtoe. Tumtishie alafu tumtoe. Ni huyu huyu wa red anatia huyu wa white maneno, huyu wa white naye anaingia pale. Na Mungu ndio anajua how long they have been working together kwa mission, kwa sababu kama anamforce Charles hivyo anamshikia mpaka machinery, anamforce Charles, anataka kunyonga hata Dev, anamwekea too kwa kichwa. Je, anamfanyia vipi huyu wa white? Tuambiane tu ule ukweli. Je, huo yomfanya vipi huyu wa white? Kwa sababu pia wanalazimisha, hata walitaka tu nani Charles aingie kwa hii mission, yani ageuke Dev tangia jana. Charles alivyokuwa ako side ya Dev anasema, oh, huyu kwani huyu ni mwanamke wako, oh sijui nini, mbona uko upande wewe na kuonea mbali wewe Charles, wewe tumalize hii maneno tutadili na wewe. Sasa kumaanisha hata ni kama anamtishia huyu wa white ndio akamwambukiza hii tabia, kwa sababu huyu wa white ana nafuu. Haya watu wangu jamani, vile Mungu anatuambia all things work for good for them that love God. Did you know now, wewe umeenda mahali yule mtu ambao unategemea aende akusaidie, ule mtu ambao unategemea aende akusaidie, wamefika pale wamekugeuka. Yule ambaye mulienda kusaidia ndio yule ambaye anasaidia sasa Charles. So unaona, all things work for good for them that love God. And in all situations we should thank God. How many are thanking God now that Njagi is the one now helping Charles? Ni nani hao? Munipatie tu likes za nani za Njagi hapo, munipatie tu likes za Dev hapo. Pia Dev naye pia anafanya kazi hapo. Unakuta waliletea Charles kelele jana, waliletea Charles kelele, tuma pesa, tuma pesa, mpaka Charles amekorogeka. Unakuta Charles hata anawapatia simu. Dev anamwambia sasa, kwa nini unawapatia simu? Juu wala hata ni wanaweza kuamilia kwa simu ya mtu. Na unajua simu ya ofisa iko na mambo mengi sana. Aya, angalia wakitaka kufanya hivi, wanataka kumshikashika Charles huku ni kama wanataka kumshoot. Unakuta Dev naye ndio huyo, mnataka kumfanyia nini ofisa? Nyinyi mnataka kumfanya nini ofisa? Sasa unaona, yani Dev pia naye yuko pale, Dev pia anafanya kazi yake. Jamani, hapo mpatieni Dev likes zake. Na wale ambao mja subscribe, subscribe tafadhali. Tuangalie, angalia huyu Njagi. Njagi ameenda kuokolewa na maofisa wenzake ambao pia wamemgeuka. Charles ambaye amekwenda kuokoa Njagi, ndio huyo Njagi naye ndio sasa anamuokoa Charles. Kwa hiyo hali mliona Njagi alikuwa, ndio sasa anamuokoa Charles. Amuoni kama Mungu alisema we should thank him for every situation? Hii yote yenye Charles amepitia, tushukuru kwa Njagi kupatikana. Tushukuru kwa Njagi kupatikana, atatuonesha vishimo vyote. Njagi atatuambia siri zote. Njagi atatuonesha kila kitu. Tushukuru Mungu kwa sababu Njagi sasa ndio huyu atasaidia kushikilia hapa mpaka Charles akuwe mzima, apone. Mungu mwenyewe alijua kwa nini alisema you should thank God for every situation. Mungu alisema in every situation thank me. Tena akasema all things work for good for them that love God. All, hakusema good things work for good for them that love God. Alisema all things, including hizo mbaya.
Zile appointment ambazo zina turn into disappointments, hizo ndio Mungu pia huwa anasema thank God, kama hii appointment ambayo imeturn to disappointment, hii ambayo hao maaskari wamefanya, it has turned to disappointment, imekuwa really disappointment. Wamuulize ule ofisa wa Bella. Ule ofisa wa Bella alikuwa hivyo. Do you know the way alifanya Bella, I cried kwa sababu alifika kwa Bella akishamgeuka, wamejua Mofa alikuwa na warecord, wakakuja kwa Bella wakamwambia, Bella wewe ulitoa 5,000, tena anamuongelesha na madharau, ulitoa 5,000, huyu alikuwa ametoa 60,000, eh? Wakatoa hiyo 10 juu, wakasema alitoa 60,000, 50,000. Ilibidi tufanye hivyo. Baadaye wakakaa huku wakakuja hivi, huyo anageuka hiyo story, anasema yeye alichukua hiyo pesa kumtrap nani, kumtrap Mofa. Na wakati in the beginning vile walikuwa wanaongea haikuwa wanamtrap Mofa, even they didn't know Mofa was recording. Walivyochukua pesa wakianza kuongea hapo vile wanaenda kugawanya OCS nini nini, ndio Mofa akawaambia wajua nini, nilikuwa na warekodi. Wakastuka wakakuwa wakali kwa Mofa, ingia kwa gari nini nini. Mofa naye ni mtukutu, hakusikia. Lakini leo hii vinawatokea puani sai, na huyu pia nao watalipa, huyu huyu aliyebaki huyu, kwa sababu kwa nini all things work for good for them that love God? Turudi hapo hapo. Hii disappointment ambaye hao watu wamependa hii pesa, ona kwenye pesa imewafikisha. And that was my prayer. Juzi mimi nikiwa niko kwa mafungo naomba, I have been fasting for this hii mission because I knew it was not gonna be, hii itakuwa ya mchezo. Sasa nilioteshwa jana asubuhi, nikaoneshwa Dave analia, anasema ni mmenisaliti, mmenisaliti. Alafu wanasema hapo sasa inaonyesha vile hao maaskari wamemsaliti, vile kumeenda hivyo mpaka kuna mtu mmoja alikuwa kando ya Dave aliumia. Sikuonyeshwa ni nani aliumia. Akasema ikanionyesha huyo mtu mmoja alikuwa kando na Dave aliumia. Hapo hapo jana nikaamka nasema kai, nimechoka. Tena niliamka nimesweat kama nini, hiyo mission ilikuwa mchezo. Mtu mmoja kando ya Dave alikuwa ameumia, lakini sikuona ni nani. Unaona? Haya, hapo hapo ikasema katika hiyo ndoto inasema Dave vile yuko extraordinary, ni wale watu wako kando yake ndio wanaweza guswa, lakini yeye hawezi. Na kweli pia mimi huwa naona hiyo kitu, wale wako kando yake ndio huwa wanaumia. Na wengine wanaumia kwa negligence yao. Unakuta sasa mlango inafaa ifungwe, wamewacha mtu kama Shampe alikuwa amekaa nje, wenzake wamekaa ndani. Ndio huyo ikawa hivyo. Sasa turudi hapo kwa hiyo ndoto ya jana. Jana sasa mimi nikakaa nikaamuka. Nikaenda nikafanya nini? Nikaosha uso, hata sikuoga, nguvu zimeniisha. Nasema hapa nikaomba, lakini unajua ndoto zingine you need to pray. Nikaombea hiyo ndoto, nikarudi sasa. Nika analyze hiyo video ambayo iko pale, mtaiona. Na mkisikiza vizuri utaona yenye ilikuwa ndio hii. Sasa wacha nikuambie, kuanza kudownload hiyo video, kuanza kuedit, mtu alianza saa 3, saa 4 asubuhi. Do you know simu ilihang? Do you know simu ilihang? Mpaka nilichoka. Mpaka hiyo vitu inaanza ku happen wakati hiyo video sijaipost. Hizo vitu zinaanza ku happen kwa hiyo live jana, hiyo vitu sijapost. Nilichoka, nilisikia vibaya. Mwisho hiyo video ilikubali kupost saa ngapi? Saa 10 hapo. Kitu ilianza kueditiwa asubuhi saa 4. Saa 10. Haya, vile ilipostia saa 10 ni sawa tu. Nikasema ni sawa. God's timing is the best. Wenye wataona ni sawa. Wenye wataelewa ni sawa. Yaani wenye wataelewa kwa sababu ni message Mungu ataideliver tu, haina shida. Ni sawa. Tukakaa, tukakaa, ndio hii sasa mambo ndio haya. Yaone yale yenye niliyaota ndio haya yanaonekana hapa saa hii. Huyu ofisa mnajuaje kama hata Ibrahim maybe hajui kama hao huwa wanafanya hivi? Do you know vile all things, vile nini, vile all things work for good. Tena turudi hapo hapo, for them that love God. Ona sasa hawa ilikuwa ni Officer Ibrahim alikuja akiwa connect kwa Dev, kuwa connect kwa Dev. Ona wamejionyesha tabia zao, kumaanisha hizo tabia ni za kujificha, hawajawahi kujionyesha kwa kamera. Sasa leo ilikuwa inabidi Mungu a expose ionekane. All things work for good for them that love God. Nitarudilia hapo, tuendelee tu hivyo, kwa sababu kama hawangeonesha hii tabia yao vile wana behave wakigeuka wakina Dev, huyu wa white angekuwa yuko chini hapo vile yuko, angekuwa yuko chini hapo. Kama angekuwa ame nani, kama angekuwa amecooperate kama Officer Charles vile alikuwa ana cooperate, angekuwa ameenda.
Haya, kwa hiyo jana vile walikuwa wana argue wakisema tuma hii pesa, tuma hii pesa, tuma hii pesa. Nikawa nasema nyinyi hamjui mtu mnaenda kudeal naye ni nini. Na hiyo ndoto nilikuwa nishaonyeshwa kuna watu wengine wataumia pale. Sasa nikawa najiuliza hii pesa ambayo mnalilia, je, mkitumiwa na muwawe huko ndani itakuwa imewasaidia nini? Na wakati mungefanya hii mission vizuri, ikaendelea vizuri, mafans watakuja watawachangishia hapo vizuri. Watu watajitokezea kuwabariki hapo. Hata licha ya hivyo pia Mungu naye atafungua njia huko mbele. God will send a helper on your way. Eh? Nobody knows tomorrow. Ule ule unayemdharau leo ama unayemtendea hivi vibaya, everyone that comes into your life there's a reason behind it. Now because you don't know what about tomorrow, utakuja kujua hiyo tomorrow ikifika ya kwamba huyu mtu uliyekutana naye alikuwa wa maana gani kwa maisha yako. Alikuwa ni wa baraka ama alikuwa ni wa laana kama OCS. Angalia OCS. Tangia Dave alikutanana nao kwa maisha yake, watu wangapi wameumia? Dave imemcost Dave a lot, a lot. Imemcost. Halali vizuri, hana amani vizuri. Mzazi wake ndio huyu ameenda huko, ndio huyu ndio wakina Shampe hao walienda huko, wamekuja wanafanya yale wanafanya. Dave sasa yeye hawezi ishi maisha ya kawaida kama watu wengine, ni kujificha tu. Unaona? Ai, wale ambao waliingilia kwa hii maneno wako wapi? Wengine wanaumia, wanaumia, wanaumia. Kuna watu wengine wakiingia kwa maisha yako ni wa baraka, wengine yani kila mtu amekuja kwa maisha yako amekuja na reason yake. Kuna wale wengine watakuwa ni wa baraka yako, kuna wale wengine ni wa kukudidimiza, wa kukufanya uteseke, wa kukuwekea mark ile ambayo you will never forget them. Hata miaka ipite ngapi, you will never forget. Hata watu husema time erases everything, lakini kuna tukio zingine watu wakikupiga huwezi sahau kwa maisha, huwezi. Ona OCS huyu, his days were numbered. Si alishikwa raisi, alishikwa raisi, saa hii atajua ajui, saa hii atajua ajui. Watu wanashikwa, wanashikwa, wenye wako kwa hii mission wanashikwa na wanashikwa. Amina si alishikwa? Amina ule alikuwa akipuliza hivi kavumbi fulani hivi anadisappear. Maaskari wamemuona hivi amepotea. Yuko wapi sahi? Who is that man that speaketh when God has not spoken? Wewe unapuliza hivi na Mungu anasema no, today is today. Today marks an end. Ona wale wavulana walidunga huyu nani, huyu ofisa nani, ofisa Rango. Huyu ofisa Rango hata ndio nilikuwa nasema wakuja wafanya na Dev, mpaka hata nikawaandikia pale nani kwa live chat, wakasema walitry kupigia Dev, Dev hakushika, walimtext Dev hakureply. Hao ndio walikuwa wakuja, they were so willing kukuja kusaidia Dev kwa hii mission. Juzi juzi tu nikiongea nao, the same same day nikiongea nao, ndio hiyo siku nani Rango alinani alidungwa hiyo kisu ya nani ya sumu, nao ako kwa hali mahututi kwa hospitali. Na kesho yake wale wavulana wenye walimdunga kisu walipatikana, kwa sababu vile alienda huyo ofisa alienda kufyetua ili nani ilinyoa kanywele hapa, yani ilipita na hivi, huyo mvulana alinama ikamchana kidogo. Sasa hii yuko wapi? Kwa hivyo hata chorea, your days are numbered. Biblia inasema mtakuja na njia moja lakini mtaondoka na njia saba. Hizo saba mnaonaje vile wanatawanyika wakienda one by one, one by one, na bado pia wewe chorea, your days are numbered. Sisi tushukuru Mungu, Charles hakushutiwa kwa tumbo. Tushukuru, sisi ndio tunarudi hapo hapo. All things work for good to them that love God. Tushukuru hakushutiwa kwa tumbo. Tushukuru hakushutiwa huku sehemu hizi ziko sensitive, hakushutiwa hata kwa kichwa. Ni mguu. Mungu atasaidia, na si ajabu hata kamegusa tu kidogo hivi ambako kakitolewa anapona. Ni vile sasa hii kuna baridi kweli. Baridi na kidonda ya risasi si mchezo. Ni sawa watu wangu, kindly just subscribe. Tumejionea sisi wenyewe, tumeona umdhaniaye siye yule usiyemdhania ndiye. Tulidhania hawa ndio watawalinda wakina Officer Charles kama nini cover up, na ule amesaidia kuulinda kama cover up, na ule Njagi ule tumemuona pale. Si ndio? Ni sawa, tuendelee kushukuru Mungu. Vile Mungu alisema in every situation we should thank God. Tuingie pale kwa comment section, muniambie kenye mmeona, tuendelee kutuma maombi hapo chini, tuendelee kusemezana.
Tumuombee Officer Charles apate kupona haraka, na tuangalie Njagi pia mambo yake yako vipi, kwa sababu we thank God, kwa sababu Njagi amfanya nini? Amepatikana. Atatuonesha vishimo vyote, kwa sababu haingekuwa rahisi kupewa Njagi, kwa sababu Njagi wajua kule kote wanaenda wakikimbia, wakienda wakikimbia, wakienda wakikimbia. Haingekuwa rahisi, lakini sasa tushukuru tumempata Njagi ambaye pia ndio anatuokolea afande ambaye alikuwa ameenda kumsaidia yeye. Ni hayo tu, mimi nimesikia huzuni na furaha ikachanganyika ndani. Nimesikia tu hivi kuona tu Njagi ndio huyu analia, analia hapo anaomba gani, nikasema machozi ikanimwagika ya huzuni at the same time ya furaha. Ona, yani inakuwa ni double, yani hata sijui niseme nini. Huyu wa white ndio huyu amekuwa akifundishwa na huyu wa red. Kwa nini huyu wa red angeenda? Unaona vile ametoa majasho kwa kutakata, anataka yani kama ingekuwa uwezo amshoot Charles, amshoot Dev, waende wachukue hiyo pesa. Huyu wa white anafanya kufuata kama bendera tu. Na kama alikuwa anamshika Charles hivi anamlazimisha achukue hiyo hela, je, wewe unajua amemfanya nini huyu ambaye ameshutiwa? Hiyo tujiulize pia, juu tukiangalia vizuri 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 vizuri, huyu wa white anafanya ku nini, ana insight na huyu wa nani, huyu wa red. Ni kama vile Chorea ana insightiwa na Elvis, anaambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Watu wangu wa TikTok, kindly like the video, subscribe on my YouTube channel, also follow me. Na watu wangu mna view vizuri, nashukuru, na msubscribe pia na like this video. Video kama hizi ndio mnafaa mna like, ndio ziende kuenda. Uone vile ule ofisa wa Bella analia saa hii. Bosi wake anamwambia, do you know now all over the world is now watching us. We need to cleanse our name. We need to cleanse our name. So like this video ifike kwa kufika. Ifike kwa kufika. Huyu wa red iwe ndio mwisho wake. Hawatatushutia Charles. Do you know I did not sleep? Mimi sijalala usiku vile niliona Charles ameshutiwa, he was lying down there. Na Njagi, I cried, nimejiuliza maswali, nimelala, nimekaa usiku wote. Usingizi ni kama imenikamata masaa saa 11 hapa. Nimefikiria nikajiuliza maswali, Mungu kweli wewe? Yaani Njagi ndio anakuja kumsaidia huyu, na wale ambao tulitegemea wasaidiane ndio wale jamani. Hebu tukutane hapa kwa comment section watu wangu. Na mimi huwa msisahau, mimi huwa nawaombea kila nikilala, nawaombea kila nikiamka, nawaombea kwa sababu mmekuwa familia yangu. Tuendelee kushikana mikono, tuendelee kuombeana na tuendelee kusapotiana, na Mungu awalinde. Mungu awalinde miguu yenu isiwapeleke pabaya. Mungu awalinde macho yenu yasioneshe pabaya. Mungu awalinde mikono yenu kenye inagusa kibarikiwe. Ni hayo tu, mshinde salama.